صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kipindi hiki insha Allah tunazungumzia masala ya njia za ufundishaji, njia za usomeshaji ambao unabadilika kila siku kulingana na teknolojia ambayo kwamba zinazotuzunguka, na ulimwengu ulio mbele na sisi umefika hatua mbali sana, haswa kwa uwezo walionao wa hali ya juu katika kutumia hizi teknolojia na mbinu za kisasa na uwezo pia walionao, kwa sababu kufundisha kisasa pia kunahitaji ni gharama, na ili chuo chochote au skuli au madrasa ikifikiria kutekeleza vitu namna hii mpaka iwe na maandalizi ya kutosha. Sasa tunaanza sisi katika mambo ya ufundishaji, katika aina ya ufundishaji ambao kwamba tunaoita yani wa kimkakati wa kiufundishaji, ambao kwamba ni katika aina za ufundishaji wa kisasa kabisa, na pengine maeneo mengi sana wangali dhaifu katika kuhakikisha vitu namna hii, lakini hivi ni vitu baada ya research na upekuzi mwingi wa wataalamu wa katika baadhi ya maeneo wanafuata hiyo kiasi cha uwezo wao, pengine japokuwa pengine kuna kasoro hapa na hapa, kwa sababu unahitaji uwezo mkubwa katika kuhakikisha vitu namna hii. Lakini ufundishaji wa kimkakati ni moja katika njia za ufundishaji, na tofauti kubwa iliyoko katika njia hii au kama katika njia nyingine za kiufundishaji za kisasa zinamtegemea mwanafunzi kiasi kikubwa katika lile somo linalosomwa, kwamba yeye ndio atalitanguliza kwa wenzake. Lakini juu ya hivyo yani kunakuwa na usimamizi wa mwalimu. Mwalimu ndio dereva au ndio rubani wa kuendesha vitu namna hii. Sio kwamba ni mwanafunzi anajiendesha vile anavyotaka. Kuna mwalimu ambaye kwamba anaelewa kazi yake, mwalimu ambaye kwamba amebobea katika kazi yake. Sasa yeye yule ndiye anakuwa ndiye kiongozi wa kuendesha aina hizi za ufundishaji za kimkakati. Na upande ule au wanaotegemea aina hii ya ufundishaji wenyewe wamefikia kwamba wamethibitikiwa au wamehakikisha kwamba aina hii ya ufundishaji ni aina ambayo kwamba inatoa tija nzuri, inawafikisha pale wanavyofikiria kufika na wanapolenga kupafikia, katika kumchangamsha ule mwanafunzi katika usomaji wake, katika kukumbuka yale anayoyasoma na katika kufahamu anayoyasoma na katika kuyafanyia kazi yale anayoyasoma, kwa sababu haya ndio mambo muhimu katika zile safari ya mwanafunzi tangu anapoanza kusoma na mpaka anapomaliza kusoma. Sasa vitu muhimu ambavyo kwamba mwisho utakikana ni kutendea kazi ile elimu, kuitumia na kuweza kusaidia jamii na kuweza kuwa ni mtu mwema katika jamii yake na kuchangia anavyoweza katika kusukuma gurudumu la maisha na maisha bora zaidi ya ile jamii anayoishi. Na kama tulivyosema, hii ni katika njia ambazo kwamba za kisasa zaidi na zimethibiti kwa wale ambao kwamba wanaweza kuzitumia na wanazifanya vile zinavyotakiwa, wenyewe wamefikia katika kutosheka kwamba ni katika njia ambazo kwamba nzuri zaidi za kuweza kumjenga Mwanafunzi katika kuelewa anachokisoma na katika kukifanyia kazi anachokisoma katika lile somo analolisoma, ambayo mnategemea zaidi mwanafunzi anapoingia katika nishati namna hii ya kimkakati anakuwa mchangamfu, kwa sababu anakuwa na ushirikiano wa karibu sana na lile somo. Sio kwamba kama nidhamu za zamani zilivyokuwa kwamba mwanafunzi yeye ni apokea kwa mwalimu tu, hana mchango isipokuwa ni kuhudhuria darasani, hana mchango isipokuwa yeye ni kuwa na pengine na ile school book yake pale kumsikiliza mwalimu na kuchukua zile kazi, pengine homeworks, ni kazi ambazo kwamba anapewa za kwenda kufanya nyumbani, lakini hashiriki kiasi kikubwa katika kuliharakisha lile somo kimkakati, ili ambalo anayekusudiwa mwisho ni yeye yule mwanafunzi katika masomo, si mwalimu. Anayekusudiwa ni yule anayesoma, ndio anayejengwa, ndiye ambaye kwamba anaijengwa, ndiye ambaye kwamba anaandaliwa kesho ili aweze kuwa na mchango mzuri zaidi katika maisha na katika jamii. Sasa kama njia yoyote ile ina mikakati yake, ina misingi yake, ina njia zake ya kuitekeleza kama tulivyogusia kidogo. Sasa usomeshaji huu wa kimkakati katika umuhimu wake inamshajiisha kiasi kikubwa, yaani inamweka katika mwanafunzi katika ukaribu sana yeye na anachokisoma, na inamweka karibu zaidi yeye na mwalimu anayemsomesha, na inamweka zaidi karibu pamoja na wanafunzi wenzake wanaosoma pamoja. Sio tu kama tulivyosema kwamba kuingia darasani na kumsikiliza mwalimu, kila mmoja mwanafunzi anamsikiliza kivyake, anafahamu kivyake, kisha kila mmoja akimaliza ile period, kila mmoja anatoka anakwenda kivyake, ikiwa ni kufanya homework, ikiwa ni kusoma kivyake. Na hapo hapo vile vile katika mkakati namna hii, katika kile kinachosoma kinaweza kupimwa kwa wakati huo huo, kiasi gani mwanafunzi amekielewa, kiasi gani mwanafunzi amekifahamu, kiasi gani mwanafunzi ambaye aweza kuchangia pale yeye na wenzake, na kuonekana utofauti ulioko baina ya kila mmoja na wao katika wao na baina wanafunzi wengine walioko hapo. Na mkakati kama huu wa kiufundishaji unatoa nafasi kubwa sana, kwa sababu ile juhudi, ile kazi inakuwa sahali kidogo, inakuwa nyepesi. Pia wakati unakuwa mfupi wa ufundishaji, na unakuza pia kujitegemea katika kusoma, na pia unakuza uhuru wa maoni na uhuru wa kufikiria unachokifahamu ukakieleza na ukazungumza na wenzako au na mwalimu wako, kisha ukasikiliza na mielekeo ya mwalimu ikiwa kuna kasoro. Na pia ni moja ambayo kwamba inasaidia katika kuona kuwa na mawazo yaliyo huru na pia kuheshimiana na wenzako, kwa sababu katika mkakati huu wa kiufundishaji mara nyingi unakuwa wewe sio peke yako, wewe unakuwa na wanafunzi wako mnashirikiana na wanafunzi wenzako mnashirikiana kwa karibu sana, na unashirikiana na mwalimu kwa karibu sana. Sasa mazungumzo yote yanayotokea, mijadala ya kuhusu kile mnachokisoma na malengo ya mnachokisoma, kwa hivyo kinamfanya mtu kusikia raha mnapokijadili, na hapo hapo ili kila mmoja kumfidisha mwenzake na vile vile kukuza vipaji ambavyo viko baina ya wanafunzi wanaosoma pamoja. Na ufundishaji wa kimkakati katika hizi maskuli zetu au katika madarasa zetu Mara nyingi yani anayetegemewa zaidi ni mwalimu, kwa sababu mwalimu ndio dereva kama tulivyozungumza, na ndiye dereva wa kumlekeza yule mwanafunzi ambaye kwamba yuko chini ya dhamana yake katika kumlea na kumfundisha na kumlekeza na kumrakibisha katika hali zote zile za kimkakati wa kiufundishaji yani. Na katika hali hii mwalimu ndio anakuwa ndiye kila kitu, ukitaka ndio anayetegemewa zaidi, japokuwa sio kila kitu katika sio kama kizamani, yeye anategemewa 100% katika masomo ya ufundishaji wa kizamani, lakini mwalimu ndio mwisho, yeye ndiye dereva katika mkakati wa kiufundishaji, na si mwalimu wala si mwanafunzi peke yake, lakini kuna ushirikiano mkubwa baina ya hizi pande mbili ili ufundishaji wenyewe au linalokusudiwa katika ufundishaji huu ili uwe na tija, uwe unaweza kuwa na kuumana baina ya pande zote mbili, baina ya mwalimu na mwanafunzi, kisha na baina ya wanafunzi wao kwa wao, ambao kwamba ndio kitu muhimu sana, kwa sababu baina ya wanafunzi kunakuwa na tofauti kadha. Wanafunzi kufahamu kwao, akili zao si aina moja, fahamu zao si aina moja. Kuna ambaye kwamba ni anakuwa fahamu yake ni kali zaidi katika kufahamu zile masomo na mifano anayopewa. Kuna mwingine anakuwa mzito zaidi, lakini kunapokuwa kuna timu ya pamoja, wanadiskasi pamoja, mambo mengi haya yanakuwa yanapotea potea katika ufundishaji namna hii. Hata yule ambaye kwamba ana udhaifu kiasi fulani katika fahamu yake anapata mchangamko na anakuwa ni yumo ndani ya mkakati kama walivyo wengine, na hilo linainua uwezo wake katika kufahamu na katika kuelewa kile anachokisoma, na wakati huo huo katika kujaribu kile ambacho kwamba anachosomeshwa au kinachosomeshwa ndani ya klasi. Sasa tumegusia kwamba ufundishaji wa kisasa wote, iwe ni huu wa kimkakati iwe ni mwingine, unategemea kiasi kikubwa techniques hizi au technology ambazo kwamba ziliyoko kwa wakati huu ya kusahilisha kiasi kikubwa sana katika ule mkakati wa kimafundisho. Sasa ikiwa ni suala, mwalimu anatupa suala, anatoa suala kwa wanafunzi wake katika maudhui fulani au katika jambo fulani, kabla yeye mwenyewe hajalieleza, hajalifafanua lile ambalo kwamba amelitupa, amewapa wanafunzi wake, ni kama suala, kila mmoja afikirie, kila mmoja awaze, kila mmoja kwa dakika au dakika mbili za kule kufikiria katika kujibu suala hili. Sasa katika kujibu suala hili ndio milango inafunguka, kila mmoja anakuwa na jawabu lake na kila mmoja anakuwa na fahamu yake, na mwalimu hapo ndio anakuwa na mkakati mkubwa na wanafunzi wake katika kuwarakibisha pale penye makosa na katika kuendeleza pale ambapo kwamba paonekana katika wale wanafunzi ambao kwamba wana vipawa pengine au fahamu zao ni kali kuliko wale wengine ambao kwa wakati huo na wale wengine wanafahamu na wale wengine mambo yanawafungukia ambayo walikuwa hawayaelewi, kinyume na ufundishaji wa kizamani ambao kwamba nafasi kama hizi alikuwa ni chache sana, hazipatikani katika ufundishaji yani. Kwa hivyo technique au njia kama na hizi zinatoa fursa kubwa sana kwa mwanafunzi kufikiri mwenyewe jambo lile ambalo kwamba pengine ni suala amepewa na mwalimu au ni kazi amepewa na mwalimu, na kutumia ujanja na uhodari wake mwenyewe katika kutatua au katika kuelewa na kueleza suala aliyoulizwa au kazi aliyopewa ili kuyapatia majibu.
Na hii inatoa fursa vile vile katika kueleza mawazo ya kila mmoja katika wale wanafunzi na kufungua mlango vile vile wa kujadili baina yao. Manake unajadili baina ya wanafunzi na wanafunzi, na mwalimu anasikiliza kwa makini na andika remarks pale, milahadhat, kisha mwalimu anakuja kufafanua, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba wanafunzi katika lile suala waliopewa au kazi waliopewa ya pamoja kwamba wako sawa wote. Wanafunzi aweza kuwa mwingine yuko sawa, wengine kuna kasoro katika majibu yao au katika maelezo yao. Sasa mwalimu kisha ndio wa mwisho katika kurakibisha hivi vitu, na kwa njia tofauti tofauti, mbinu tofauti tofauti zinatumika katika kuelezea na katika kusherehe na katika kufafanua lile somo linalosomwa kwa njia ya visa au ya maelezo marefu au ya kupiga mifano. Hizi zote ni njia ambazo kwamba katika mkakati huu wa kiufundishaji zinatumika katika kujadili maudhui fulani au somo fulani ambazo leo liko mbele ya wanafunzi kwa njia ya kisa au kwa njia ya hekaya au kwa njia nyingine zozote ambazo kwamba zaonekana ni bora. Mwalimu aweza kutoa yani mfano ya aina bora zaidi, au mwanafunzi pia naye aweza kupendekeza aina fulani, mwalimu akiona ndio hilo ni njia bora zaidi, inaweza kuwa kufanyika na kutumika. Lakini mfumo huu bila wasiwasi inawaweka wanafunzi katika hamu kubwa na katika kazi kubwa, na wanakuwa na nishati zaidi katika kufuatilia lile wanalolisoma au lile somo ambalo kwamba linawahusu katika upande huu yani. Na hasa lile jambo lile somo lenyewe likiwa lina mafungamano na matukio ya wakati ambayo kwamba wanawezekana wanafunzi wenyewe kukumbuka kwa njia rahisi, au kwamba ni jambo lazungumzwa sana katika mazingira yao. Kwa hivyo hilo inaweza kuwa ni mchango mkubwa katika kuendeleza fahamu yao na kupanua elimu zao. Pia njia ya mjadala, mwalimu aweza kuona subject fulani katika somo hii, tukiweka mjadala baina ya pande mbili, tukawagawanya, tufanye katika klasi, tukaweka ikiwa ni magengi mawili au gurupu mbili au gurupu tatu, kulingana na haja na kulingana linavyoonekana umuhimu wake. Sasa hapo mwanafunzi na kila ile grupu anaeleza maoni yake ambayo anajaribu kuyafungamanisha na dalili na kuyapa uzito wa kimatukio ili aweze kutetea hoja ya lile analozungumza, ambapo na mwanafunzi mwingine anakuja naye atoa sababu zake na apinga pengine hoja ya mwenzake, vile vile akitegemea hoja, akitegemea mifano ya kiakili, mifano ya kimantiki ili kuvunja hoja ya mwenzake. Hizo vitu vyote katika mfundishaji wa kimikakati zinapanua mawazo ya wanafunzi kiasi kikubwa sana katika kufanya hii kazi. Vile vile kunaweza kuwa kwa njia ya mashindano, kukawa na mashindano pengine baina ya grupu mbili, yani wa klasi moja, lakini kukawa na mashindano baina ya grupu mbili au zaidi ya mbili, yani kulingana na haja, kulingana na wingi wa wanafunzi katika klasi yenyewe, ili kuwe na kushindana baina ya wanafunzi na mwalimu. Sasa ndio anayesimama mwisho wa kusherehe lile somo la kielimu au anasherehe kielimu yale ambayo kwamba yamezopewa kipaumbele katika mashindano. Na hapo hapo mwalimu anawapa suala zake kwa njia ambayo kwamba za kueleweka. Sasa wanafunzi ni juu yao sasa kutafuta ufumbuzi na majawabu sahihi katika masuala wanayopewa, na anaeleza vile vile katika vile vifungu vilivyotiwa vya kuzungumzwa au masuala yaliyotiwa, anajaribu kujibu kifungu baada ya kifungu. Mashindano kama haya vile vile yanakuwa na umuhimu sana katika ufundishaji wa kimkakati kwa wanafunzi, jambo ambalo kwamba inaifanya lile somo au yale maudhui yanayosomeshwa yanakuwa yana mvuto wake wa kipekee, kwa sababu inawavutia wanafunzi katika pengine kushindana na kila mmoja kujaribu kutafuta hoja ya nguvu zaidi ya kuweza kuthibitisha upande wake ndio wenye nguvu zaidi katika hoja zake au na yote lakini inatumikia somo linalosomeshwa. Vile vile pia kuweza kwa njia za tamthilia, hiyo ni kama hiyo, kama vile inakuwa kwa njia ya mjadala na timu ya huku na huku. Vile vile inaweza kuwa kwa njia ya tamthilia, yani kama acting hivi za kisinema ndogo namna hii, lakini zote zinatumikia lile linalosomeshwa ili kufahamisha na kusherehesha na kufafanua kile kinachosoma kwa njia fulani ambayo kwamba yafikisha malengo yanayokusudiwa katika somo lenyewe. Kwa hivyo techniques, zile njia zinazotumika, kuna ambazo kwamba ni nyepesi katika utekelezaji wake, of course, na zina faida zake kubwa, na kuna ambazo kwamba pengine zinakuwa na ugumu fulani, lakini juu ya yote ni juu ya walimu. Sasa mwalimu wa kila somo wa kila klasi sasa kufanya makisio baina ya wale wanafunzi wao katika lile somo ambalo kwamba linasomeshwa, lile somo ambalo kwamba linafahamishwa, lile somo ambalo kwamba linaelezewa, ili kuweze kupatikana pengine henda kukajitokeza kingine na kuweza kingine kikitokea pengine inakuwa ni kitu cha kuweza kupanua ambalo jambo lilikuwa haliko au halijulikani au ni jipya, ambapo vitu namna hiyo pengine wanafunzi huwa hawajaweza kuyafahamu wala hawajaweza kuwa yako wazi mbele zao, lakini mbele ya mwalimu anaweka hiyo ni kama remark, kitu ambacho kwamba kinaweza kuwa ndicho kinahitaji kuangaliwa kwa undani na kutiliwa maanani zaidi, kwa sababu kimejitokeza naonekana kuna aina fulani ya challenge yahitaji kushughulikiwa zaidi kuliko mengine ambayo kwamba yamesomwa au yametajwa au yameelezewa. Sasa pia usomeshaji wa kimkakati huu si kwa sababu unahitaji mipangilio, nahitaji mpangilio ya ile ile mipangilio ya kimkakati ambayo inahitaji hatua kadhaa ili kuhakikisha kwamba itaweza kufikia malengo ya lile somo lililokusudiwa na kujenga wale wanafunzi ambao kwamba ndio vizazi vya kesho ambavyo ndio walengwa wa katika yote hayo yanafanyika. La kwanza katika hii mambo ya kupangilia zile mikakati ya kiufundishaji ya kimikakati ni kwamba uwe na wajua malengo yataka nini. Mwanzo Lile somo unalolisomesha, kisha na lengo lake hili somo ni nini. Sasa hapo ndio unaweza kuweza kujua mimi nahitaji kitu gani katika kutekeleza hiki kitu, baada ya kwamba kujua mimi kitu gani nasomesha na malengo yake ni kitu gani. Sasa ndio utaweza kuchagua zile vichwa vya maneno au maudhui yale madogo madogo ambayo kwamba yametokana na somo kubwa lenyewe zima na kile ambacho kwamba kinahitaji kusomeshwa na kinachohitaji kushirikishwa wanafunzi katika kukisoma na kukijadili. Kisha ni pahali pia, kwa sababu mipango hii ya kimasomo ya kimikakati kama tulivyozungumza, kuna hitaji yani vitu vya kisasa. Sasa kwa hivyo pengine klasi ya kawaida inakuwa ni ngumu kuweza kutekeleza. Sasa ni lazima hayo yote ni katika vile vitu ambapo kwamba lazima mwalimu au skuli yenyewe au madrasa iwe katika mawazo yake wakati walipoamua kuendesha masomo ya kimikakati kwamba mahitaji gani yanahitajika, baada ya kufahamu malengo ambayo yaliyowafanya kusomesha somo hili na kuchukua mfumo huu wa kimkakati katika kufundisha. Pia ni kutengeneza vile vile yani kile ambacho kwamba kitu kinachohitaji kutumika ndani ya katika kutekeleza somo lenyewe au kuwafikisha wanafunzi katika malengo yanayokusudiwa. Mfano katika masomo kama haya au ufundishaji huu wa kimkakati, mara nyingi yani nahitaji yani kutengeneza vitu ambavyo kwamba vya kutumia kwa wale kuwatumilia wale wanafunzi na kuweza kuwa mapema ushawahi elewa na kukisi kitu gani kinachohitajika, ikiwa ni kompyuta, ikiwa pengine ni smart board, ikiwa ni internet, ikiwa ni nini, vitu vyote hivi kwa sababu ya ufundishaji wa kimkakati wa kisasa au ufundishaji wa kisasa, mara nyingi huwezi kukimbia vitu namna hii, vinakuwa vinahitajika sana sana, huwezi kukimbia vitu namna hii. Pia ni kuongeza ile mchangamko wa kimkakati unapotumia, tufanye ikiwa ni video, unapotumia ikiwa ni projector, unapotumia nishati zozote za kimkakati katika kuwalea wanafunzi na kuwatengeneza na kuwajenga wale wanafunzi, ili iwe njia pia vile vile ya kuwapima wale wanafunzi wako katika kuwatumilia vitu hivi, ili kuwe na usawa, kuwe na ukweli katika zile njia unazozitumia katika kuwapima wanafunzi wako, nani na nani na nani wamefikia kiwango hiki na nani na nani wahitaji pengine wapewe nishati za aina fulani za zaidi, pengine wao kidogo wana udhaifu. Lakini sasa kitu muhimu, hiyo ni kazi ya mwalimu wakisaidiwa na idara ya ile skuli au madrasa au na chuo kile ambacho kwamba kinachotekeleza mfumo wa kinamna hii katika ufundishaji wake. Kwa hivyo lazima uchague vifaa ambavyo kwamba utatumia katika ile subject yote au maudhui yoyote unayofikiria kunini, kwa sababu yaweza kuwa somo ni moja lakini maudhui ni tofauti. Somo moja lakini utakuta maudhui hii yahitaji mazungumzo zaidi, yahitaji kisa, yahitaji tamthilia, mengine yahitaji vitu kama kutumia teknoloji, pengine yahitaji kompyuta, yahitaji pengine ni smart board, yahitaji hivi, yahitaji hivi. Kwa hivyo hayo yote Ni mwalimu ndiye nahodha wa kazi hii, wakishirikiana na wanafunzi wake kwa karibu sana, ambayo ndio inawapa wanafunzi kuwa wachangamfu na kuwa washirikishi wakubwa katika kutekeleza hii kazi ambayo kwamba mwisho inawakusudia wao. Na kitu kingine katika ufundishaji wa kimikakati au wa kimkakati, huwezi kupuuza, na tumegusia hili kidogo, huwezi kupuuza mchango wa teknolojia katika kuharakisha ule ufundishaji na uingiliano baina ya mwanafunzi na mwalimu, kwa sababu teknolojia leo imefika mbali na inaenda ikipanuka na kuendelea na imeingia katika kiasi kikubwa katika mifumo ya elimu na katika hizi institutions za elimu, na ina dori kubwa katika kuendeleza vifaa vya elimu na vifaa vya kusaidia mwanafunzi fahamu iwe ni ya haraka zaidi na maelezo yawe zaidi na kuelewa kile anachohitajika mwanafunzi kukisoma kiwe ni zaidi, na kuondoa baadhi ya matatizo ambayo kwamba yalikuwa kabla, kwa sababu ya teknolojia imesahilisha mambo mengi na imefanya vitu vingi ni sahali katika kutengeneza na kutilia nguvu na kumpa uwezo mwanafunzi, uwezo wa kufahamu na uwezo wa kiakili katika kuelewa anachokisoma na kuelewa kile ambacho kwamba anayohitajika kufanya. Kwa hivyo teknolojia katika mifumo ya kielimu ya kimkakati na mifumo mingine inayotumika inakuwa ni kitu muhimu hivi sasa. Binadamu ni ngumu kwamba ataweza kuendeleza hii usomeshaji wa kimkakati au na ufundishaji wa aina nyingine ya kisasa akiwa mbali na mabadiliko yalivyo katika maisha ya watu, kwa sababu haya ndio maisha kabisa, ni maisha yani haya mambo yanaenda na maisha ya watu yani huwezi kuyapuuza, na ni muhimu yawe katika fikra na yafikiriwe namna gani tutaweza kuyahakikisha ili kufikia malengo tunayohitajika katika ufundishaji yani. Kwa hivyo umuhimu wa kutumia teknolojia katika ufundishaji wa kimkakati ni sharti ya kimkakati ya mwalimu na wanafunzi katika wakati wa kufundisha na kuzipa nafasi zile vifaa ambavyo kwamba ndivyo visiokuwa na budi katika kukamilisha jukumu hilo na katika kuendeleza ili kutekeleza jukumu la ufundishaji yani. Kwa hivyo utumiaji wa vyombo vya kisasa, teknolojia, huwezi kukimbia katika wakati huu kama tulionao yani. Kwa hivyo ni chuo au madrasa au skuli kuwa makini sana, hasa wanapokuwa ni wenye kuchukua mifumo hii hasa ya kisasa ambayo imefungamana na kiasi kikubwa na teknolojia katika ufundishaji na katika uendelezaji wa mambo ya sasa hii ya kiufundishaji na ya kielimu yani. Hivyo, na hili ni suala la kawaida, wanajiuliza wote, wazazi wanajiuliza na walimu wanajiuliza kwamba namna gani tunaweza kutumia hizi teknolojia katika kujenga mkakati muhimu wa kuweza kusaidia wanafunzi wetu, watoto wetu na jamii yetu katika kuendeleza elimu na kuendeleza jamii, ambapo jawabu ya masuala kama haya ni kwamba vifaa vinatumika katika Vifaa vya kileo ambavyo kwamba zilizopiga hatua ya mbali sana zimekuwa ni moja katika vitu visivyokuwa na budi, imekuwa vitu vya dharura katika wakati huu baada ya hatua kubwa ya teknolojia kama tulivyoeleza, ambayo katika miaka 10 iliyopita kuna mabadiliko makubwa sana katika ulimwengu wa teknolojia. Sasa imekuwa kutumia vifaa vya kisasa katika ufundishaji ni jambo ambalo kwamba huwezi kulikimbia. Huwezi kukimbia kutumia vifaa vya kielektronic, katika kutumia hizi smart board, katika kutumia kompyuta, katika kutekeleza mambo mengi ambayo kwamba ni mapya ya kisasa ni muhimu sana, na mojawapo katika huu ufundishaji wa kimkakati. Ni wa kimkakati, kunahitajika vitu namna hii, kwa na haya yana mahitaji kadha wa kadha, na mahitaji yake, katika mahitaji yake ni msaada wa kipesa ambayo kwamba sawa iwe katika kutoka kwa serikali au ikiwa kutoka katika miasasa mingine au ikiwa kuna njia nyingine. Hii ni muhimu sana kwa sababu ufundishaji huu wa kimkakati kunahitaji budget, kunahitaji yani mezania ambayo kwamba ya kuweza kuhudumia huu mfumo, na huu mfumo ili uweze kuhudumia kunahitaji vifaa vya kununuliwa ambayo kwamba vinasaidia katika utekelezaji wa hizi program au ratiba za ufundishaji. Kama vile vile kuwafundisha hao walimu pia. Walimu pia nao wahitaji kuwa trained, yani wawe wanasomeshwa, wanarudi katika vyuo vile vya kufundisha walimu wakati huu na huu, kila muda wa miezi kadha miezi kadha, mwalimu anarudi anafanya training, kwa sababu ufundishaji au mambo ya kielimu kwa jumla ni mambo ambayo kwamba dynamic, yanabadilika kwa haraka sana na siku zote yanabadilika. Sasa mwalimu yule ambaye kwamba ataweza kuwa ni mwezo katika kuendesha ufundishaji wa kimikakati namna hii, awe ataweza kuwa na uhodari wa kutosha katika kazi yake hii ya kuwa na ukaribu na wanafunzi wake, na vile vile utumiaji wa vyombo vya kisasa ambavyo kwamba hana budi navyo katika kutekeleza kazi yake. Manake teknolojia tumeeleza huwezi kuiweka mbali sasa na somo lolote ambalo kwamba linasomwa. Mara nyingi huwezi kusema ati somo hili linahitaji teknolojia, somo hili halihitaji teknolojia. Kweli kuna kuwa na tofauti yani. Kuna vitu vya kisayansi, kuna nini vina mambo yake, kuna vitu vya kihistoria, kuna vitu vya kijiografia nini, kila mmoja kina matakwa yake, lakini kwa jumla yani hivi vitu vinahitajika katika kila pahali hivi sasa ili kusahilisha kazi ya ufundishaji wa kimikakati. Pia yote hayo yanahitaji vipimo, na vipimo na kusudia vile vitu unavyovitumia lazima uvipime kwamba ikiwa ni za teknoloji au ni za vyovyote vifaa unavyovitumia lazima uziangalie kwa makini, kweli vinakidhi malengo na haja ya kile kinachosomeshwa. Si kwamba tu katika kila teknolojia kifaa fulani hiko hiko chahitajika katika kila mmoja na pahali pake. Sasa hiyo ni umuhimu sana yani wa mwalimu ili kufuatilia haya mabadiliko ya haraka yanayojitokeza, ili aweze kuwa ni mtu wa uelewa mkubwa sana katika kufuatilia na katika kuendesha hii kazi. Mojawapo ni kuelewa utendakazi wa vyombo vya kisasa katika kuendesha huu ufundishaji wa kimkakati.
Ambapo kwamba katika haya utakuta ni kutumia teknoloji katika mikakati hii ya kiufundishaji ina faida nyingi. Inasaidia uhodari wa ule mtu mwenyewe alionao kutoka kwa mwanafunzi na mwalimu wake, na vile vile wanafunzi wenyewe wao kwa wao, kwa sababu ya kutilia nguvu na kupanua ile kazi za pamoja. Manake ufundishaji kama huu mara nyingi wahitaji mwalimu kuwashirikisha wanafunzi, na mara nyingi wanafunzi wakipewa kazi inakuwa ni kazi mara nyingi ya pamoja kama wanafunzi wote wa klasi, au ya pamoja kama magrupu ndani ya ile klasi, kwa sababu somo lenyewe lahitaji pangine au maudhui yenyewe yahitaji kugawanywa katika hali gani na hali gani, yani ili iweze kufikia yale malengo yanayokusudiwa au malengo ambayo kwamba yanayotarajiwa katika somo fulani. Pia mwisho ni katika ule uendelevu wa mwanafunzi kuwa kufikiria ni ubunifu katika anachokisoma, ili akiuliza masuala yaonekane masuala yake ni mazito, akinini kwa kiasi chake yani. Na hayo ndio kujenga zile mawazo za wanafunzi na fikra, ili waweze kuwa ni wabunifu baadaye, na hizo zipawa zianze kujitokeza wakati wakiwa madarasani na walimu wao wa pamoja. Pia ni kutilia nguvu ile mienendo inayohitajika, maanake kuna mienendo ambayo kwamba yafaa itiliwe nguvu kwa sababu ni mizuri na inahitajika, na pia ni kurekebisha baadhi ya mielekeo ambayo kwamba haiko sawa katika kuondoa vitu ambavyo kwamba ni salbiyat, vitu ambavyo kwamba si haziko sawa na vitu ambazo kwamba hazitakiwi kimsingi, hazitakiwi. Kwa hivyo hayo yote yani tunaweza kuyapata katika nidhamu zile zinazowekwa katika barnamiji zile au ratiba za kiteknolojia ambazo kwamba zinazotumika katika kuhifadhi data za kumfundishia mwanafunzi na kujenga uhodari wake na kujenga kipawa na kujenga ujuzi wake na kupanua fahamu yake ya anachokisoma yani. Kwa hivyo katika ufundishaji wa kimkakati tunaweza kutumia teknolojia katika kutumia vifaa vile ambavyo kwamba vya kisasa, mfano wa kama tulivyotaja, mfano wa smart board hizi, mfano wa vitu vingine, projector, mfano wa mambo mengi yani ambayo kwamba mengine ni moja kwa moja unahitaji vifaa, mengine hayahitaji vifaa hivyo, yani kama mambo ya tamthilia, mambo ya nini. Hizi zote zinasaidia katika kumjenga mwanafunzi na kumpanua mawazo yake na mwishoni kuweza kujitegemea na kusaidia jamii inayomzunguka. Kwa hivyo na yote hayo katika ufundishaji wa kimkakati kuna hatua kadhaa au nyakati kadhaa ambazo kwamba anapitia huyu mwanafunzi katika ufundishaji wa kinamna hii. Mwanafunzi kawaida mwanzo anapitia katika mambo ya kufundishwa au kujifundisha kwa jicho, anategemea jicho zaidi kile anachokiona. Kwa hivyo hisia ya jicho inakuwa na muhimu sana katika, ndio utakuta mwanafunzi akiwa mdogo, kitu muhimu sana ni kuwa na mapicha, kuwa na marangi, kuwa na vitu ambavyo kwamba aweza kuvigusa, aweza kuziramba, anaweza kuzinusa. Hizo zinapanua hisia zake uzuri sana za kijito katika kufafanua kile kinachohitajika na kile ambacho kwamba anahitajika kukisoma. Sasa kisha baada ya muda wa kutoka katika hisia ya jito, kunakuja hisia ya kusikia na kuona.
Na hii ni hatua nyingine ambayo kwamba mwanafunzi anahitajika, hasa mwanafunzi akiwa mdogo. Akiwa mdogo anategemea sana hisia yake ya kuona, kisha na akipevuka kidogo hivi anahitajika, yani anakusanya baina ya kusikia na kuona, na hizi zote zinamsaidia katika kujenga uwezo wake wa kile anachokisoma na kinamwezesha katika kufafanua kile anachokisoma na kuelewa kile anachosoma. Kisha anakuwa na hatua nyingine ambayo kwamba ni mawasiliano. Mawasiliano haya katika hatua kama hii kunakuwa ni kutumia vifaa sasa vya kiufundishaji ambayo kwamba vinachunga mara nyingi yale katika yale mawasiliano zinachunga yani hali ya ule mwalimu na hali ya mwanafunzi, kwa sababu hawa ndio mwisho, mwalimu ndio dereva na mwanafunzi ndiye ambaye kwamba amewekwa pale kwa sababu ndio tarajio la baadaye, na kila kinachofanyika lazima kimwangalie mwanafunzi kwa makini, atafaidika nacho namna gani na ataweza kukiendeleza na kumkuza yule mwanafunzi kwa kiasi gani. Kisha kuna hatua nyingine ambayo kwamba anapitia huyu mwanafunzi, nao ni kujipanga sasa na kujiendeleza katika mfumo ule wa elimu, ambayo kwamba jambo hili linapatikana anapokuwa ameanza kuelewa lengo la kusoma. Kwa nini yeye anasoma? Kwa nini yeye anakwenda madrasa na skuli? Kwa nini yeye anatakikana afanye hivi, anafanya hivi, anapewa kazi sawa, kazi za binafsi au kazi za pamoja. Sasa hizi zote zinakusanya baina ya ufundishaji wa kale na pamoja na ufundishaji wa kibinafsi na ufundishaji wa kimkakati wa kipamoja. Kisha inakuja kiwango cha sasa mienendo ya mtu, ambayo kwamba anapofikia mwanafunzi katika hatua hii sasa ndio ile kubadilisha kile anachokisoma ambacho anasomeshwa, kile ambacho kwamba anapewa, ile masuala anayoulizwa na zile sherehe na maelezo yanayotolewa kwa njia nyingine na kwa njia tofauti ambayo yanakuwa yamepangiliwa kwa namna fulani. Kisha sasa tunakuja pengine ni kiwango cha juu zaidi, nayo ni kutumia hii teknoloji ambayo kwamba ndio ya kisasa zaidi, kwa sababu ulimwengu huu hivi sasa huwezi kuukimbiza na vitu hivi. Sasa katika kuendeleza nini ule uhodari na kipawa cha mwanafunzi kutumia teknoloji sasa kuendeleza kile anachokisoma na ule uhodari wake ambao kwamba amefikia na uwezo wake, na kuwa na kuangalia kwa undani katika kutatua matatizo ambayo kwamba yanayomzunguka katika kule kusoma kwake. Na hili lote haya yanapatikana pale unapokuwa kuna malengo yamejulikana ni kitu gani, na somo limefungamanishwa na zile ratiba za kufundishwa kimkakati. Pia kuna hitaji mambo ya mwanafunzi mwenyewe katika hii ufundishaji wa kimkakati kujua, kuelewa makusudio ya matokeo ya mitihani pia, kwa sababu na kuyachambua, kwa sababu daraja zile za mtihani au namba anayopewa katika kila chochote kile anachokisoma, na katika hiyo ya kimkakati mtihani haukusudiwi au majaribio haukusudiwi tu ni mwisho wa ile programu inapomalizika ukafanya mtihani wa kupatia shahada au nini. Masomo ya kimkakati ni mwalimu Mwalimu siku zote anakuwa akifanya vipimo vya kuwapima wanafunzi wake kuelewa viwango wao na kujua tofauti zao na kuziboresha. Ule ambaye kwamba kidogo ako nyuma ataboreshwa namna gani awe kama wenzake, na yule ambaye kwamba aliyo mbele ataendelezwa namna gani azidi kupanua uelewa wake na fahamu yake na uendelevu wake katika masomo. Kwa hivyo walimu ni muhimu sana wafikirie katika masala ya mitihani hii kwamba ni moja wapo katika mfumo mkubwa zaidi wa mambo ya kiusomeshaji na mambo ya kielimu. Sichukuliwe tu kwamba namba anayopewa au daraja anayopewa mwanafunzi ndio kila kitu. Kwa hivyo ni muhimu sana wa mwalimu awe makini sana katika uendelevu wa wanafunzi wake, haswa katika mitihani na majaribio ambayo kwamba anawapa wanafunzi wake katika kuwapima uwezo wao na kazi zao, na kuweza haya yanayofanyika katika mtihani kiasi gani ambayo kwamba yanaweza kutufikisha katika malengo yanayokusudiwa. Kwa hivyo ndio mitihani inahitaji kufasiriwa kwa kila mwanafunzi, anayefasiriwe yale matokeo yake, yale anayoyapata, lakini kwa njia ambayo kwamba yahitaji kuwa na umakinifu zaidi na katika anga ambalo la uangalifu sana katika kazi za mwanafunzi na wenzake katika kuchukulia suala hili la mitihani. Matokeo yoyote ya mtihani ambayo kwamba of course ina sehemu mbili, yani kuna sehemu za nguvu, kuna ule ambayo kwamba anapata pengine daraja kubwa, kuna ule anayepata daraja ndogo, na zote hapo zinakuwa na haja ya kufasiriwa na kuchanganuzwa na kuangaliwa, yani zinaweza kutekeleza malengo gani ya lile somo ambalo kwamba anapewa huyu mwanafunzi na mitihani yake anayoifanya na daraja ambazo kwamba anayopata. Kwa hivyo hizi zahitaji uchanganuzi pamoja na malengo ya elimu ambayo kwamba yahitaji kuangaliwa kwa makini ili kuweza kuyafikia, na ni juu ya hii miasasa ya kielimu ambayo kwamba inachukua mifumo hii ya usomeshaji wa kimikakati ili kuweza kuchanganua kwa makini sana matokeo ya wanafunzi, lakini kwa njia sahali, kwa kutumia nidhamu zile ambazo kwamba hazina complication, hazina matatizo, hazina tafsiri nyingi, hakuna tafsiri za falsafa ambazo kwamba hazieleweki. Kwa hivyo ni kitu rahisi ili kuweza kudiskasi hata na mwanafunzi mwenyewe kwa yale matokeo anayoyapata, kwa sababu mwanafunzi akisoma anasoma kwa muda mrefu zaidi, pengine mtihani unakuwa ni siku moja tena masaa kidogo, pengine saa moja saa mbili yani. Kwa hivyo ni ngumu sana kwamba utapata 100% kwamba kile unacho ule mtihani haswa unaweza kumweka mwanafunzi hasa pahali ambapo kwamba anavyohitajika. Lakini kitu muhimu katika ufundishaji wa kimkakati ni kuwa na zile zinazoitwa taghdhia rajia, ambazo kwamba saa zote zinafuatiliwa na saa zote zinakuwa kuna kujadiliwa baina ya wanafunzi na baina ya mwalimu, na pengine pia kwa kiasi cha muasasa wenyewe au madrasa yenyewe pia, kama wana vikao vao vya walimu na pengine na academic board, pia iweze kuangalia kwa undani vitu kama hivi ili kujua yani nguvu za matokeo na udhaifu wa matokeo, lakini si kwa kutegemea tu mtihani wa mwisho. Kuwe kuna aina Ya makisio haya yanafanyika kwa kila wakati, bali yaweza kuwa kila siku mwalimu mwenyewe na wanafunzi wake, na akiwafuatilia na wakifanya mjadala katika kazi anayowapa. Lau kutafanyika vitu namna hii, of course, yani kutakuwa na mabadiliko makubwa na maendeleo makubwa katika masomo ya wanafunzi na malengo yale ambayo kwamba yanakusudiwa katika somo lile ambalo kwamba wanalolisoma. Kwa hivyo, na kuna yani uchambuzi ambazo kwamba ni nyingi sana zimefanywa katika kuzungumzia mambo hayo, hata kubadilisha mbinu za kuchanganua mambo ya mitihani na vipi inavyomwathiri mwanafunzi au wanafunzi. Na lazima maelezo yoyote ya mwalimu au ya kamati ya mtihani yawe yatakuwa na yasiwe na kutoeleweka. Lazima kuwe na kitu kilicho wazi, kwa sababu ili kuelezea huyu kiwango cha mwanafunzi cha utekelezaji wake wa kazi yake katika masomo na kisha katika mitihani anayoifanya. Kwa sababu mambo ya mitihani inatofautiana kidogo na mambo ya malengo, japokuwa yameshikana pia, huwezi kuyatoa ukayaweka mbali kabisa, lakini ni vitu ambavyo kwamba ni vitu mbalimbali. Yani daraja ya mtihani ni ule ambacho anachokipata mwanafunzi wakati anapofikia kiwango fulani, ambapo kwamba kisha na daraja ya mtihani vile vile ni kama ufupilizi wa malengo ya masomo ya mwanafunzi ambayo kwamba yuko ndani yake na yamefikiwa namna gani, na wapi yamefikiwa na wapi hayajafikiwa, na namna gani tutafanya mbinu na mikakati mizuri zaidi ili kuendeleza mfumo huu wa kimkakati tunapokuwa kuwajenga na kuwasomesha watoto wetu. Na pia mambo ya mitihani katika hii mambo ya kimkakati huwa haitaki kucheleweshwa, takikana haraka haraka. Mwanzo ni zile kazi ambazo kwamba mwanafunzi siku zote anazofanya. Mwanafunzi darasani wakati ule ule yeye anafanya mjadala na wanafunzi wenzake mbele ya mwalimu, au anafanya mjadala au anajibu masuala hapo hapo, au mwalimu atatoa majawabu ya haraka haraka katika matokeo ya yale masuala, yale majawabu ya wanafunzi na zile kazi za mwanafunzi ziwe moja kwa moja, hakuna mambo ya kungojea ngojea na kuchelewesha chelewesha. Na itakikana pia hii mitihani ile inaletwa au inatolewa kwa njia fulani, ili mwanafunzi ajielewe alipo na aweze kujikisi yeye na wenzake, ajione tofauti iliyoko ni gani na aridhike ikiwa ana udhaifu katika jambo fulani. Na katika mkakati wa huu wa ufundishaji, mwanafunzi akiwa anakuwa saa zote karibu na mwalimu na karibu na wenzake, bila wasiwasi anajielewa yeye na wenzake kuna tofauti gani, yeye na wale wanaosoma pamoja kuna tofauti gani, yeye amewazidi uhodari katika kitu fulani na yeye amezidiwa katika kitu fulani. Kwa hivyo mara nyingi kukija hii mitihani, mwanafunzi huwa hana maneno mengi wala hana mjadala wala hana kufikiria kwamba mitihani imemkalia au amedhulumiwa au, na hilo ni fikra haifai kuweko, ni juu ya miasasa hii ya kiufundishaji ya kielimu iondoe mawazo na madukuduku kama hayo katika fikra za wanafunzi wao. Kwa hivyo mwanafunzi katika hii ufundishaji wa kimkakati huwa mara nyingi hana maneno, ikiwa ile vipimo Vya mitihani vitafanyika ilivyo, kwa sababu yeye mwenyewe anajijua yeye na fulani wana tofauti gani, yani katika wenzake yeye na fulani wana tofauti gani. Mimi rafiki yangu huyu tunasoma pamoja ananizidi katika nini na mimi namzidi katika nini. Sasa ni umakinifu wa wale ambao kwamba wanasimamia mitihani na walimu ambao kwamba wanatoa mitihani na walimu ambao kwamba wanasimama katika kutoa zile matokeo, wawe waangalifu katika kuangalia kitu kama hiki. Kisha kuna mambo mengine ambayo kwamba muhimu yaangaliwe, zile sifa za ufundishaji wa kimkakati. Katika sifa zenyewe ni kuwa somo lenyewe au ufundishaji wenyewe unajengewa katika kuelewa mwanafunzi na kile anachokifahamu. Manake unamwanzia mwanafunzi pale alipo, usitaki kumwanza mwanafunzi pahali ambapo kwamba hajafikia. Pale alipo umemkuta mawazo yake ni hapo, fikra zake ni hapo, kiwango chake ni hapo, we anzia hapo, jenga hapo. Sasa hapo kisha ndio uanze kumkuza, na hapo hapo ndio polepole yeye mwenyewe katika usomaji wake na katika kufanya kile anachokisoma na kukifanyia kazi na kukifikiria na kuwa ana hamu nacho. Sasa utakuta baada ya muda utamkuta mabadiliko yanakuja polepole na yanamjenga yule mwanafunzi katika mfumo huu wa kimkakati. Pia katika sifa nyingine ambayo kwamba inategemewa katika kumjenga huyo mwanafunzi katika ufundishaji wa kimkakati na kumsukuma awe ataka na apenda na ajitolea katika masala anapokosa na anapopata, masala ya sifa, masala ya kumlaumu anapokusoma, anapokosea na sifa anapopata. Mwalimu ataka awe na busara, awe ni mtu anaona mbali zaidi, kwa sababu hawa ni watoto mwisho. Asiwafurishe vichwa, asiwatie upepo zaidi, akawa mwanafunzi akawa ile bidii alionayo akaikosa, na pia yule ambaye kwamba ana udhaifu na yule ambaye kwamba anakuwa ngali na kasoro, asimfishe moyo, awe ni mtu ataona sina maana mimi ya kusoma kwa sababu sielewi au kwa sababu niko nyuma wenzangu wanizidi kiasi kikubwa. Wakati wa kumsifu au wa kumpa zawadi yule ambaye kwamba unamuona anafanya vizuri, na wakati vile vile wa kumlaumu yule ambaye kwamba hafanyi vizuri. Sasa ni juu ya mwanafunzi atafute vivutio vya pande zote mbili, ili afanyaye vizuri asijisikie akarudia nyuma akawata ile bidii aliyonayo, na yule ambaye kwamba hafanyi vizuri pia usimfanye kwamba anakata tamaa kwamba yeye hafai chochote. Sasa ni kazi ya mwalimu, kazi ya idara ya shule katika msomo, katika mafundisho ya kimkakati ni kuangalia, kuwa na busara katika kuwajenga wote wawili hapa, ili kila mmoja awe anafaidika na kila mmoja anaweza kuwa anakimbilia yale malengo yaliyowekwa katika masomo na katika kila masomo na masomo yote anayosoma. Kwa hivyo ufundishaji wa kimkakati una misingi yani, na ina vitu ambavyo kwamba zaidi vinavishikilia katika uendeshaji wa kazi hii. Moja ni kuhimiza fikra za wanafunzi ili kuzidi kuwa na bidii, ili kuzidi kuwa na mikakati, ili kuzidi kujikaza pasi na kurudi nyuma na pasi na kufa moyo.
Pia katika kazi muhimu za au misingi muhimu ya ufundishaji wa kimkakati ni kuangalia pia ile kiwango cha uelewa na elimu na utamaduni ambao kwamba huyu mwanafunzi alikuwa nao kabla hajaingia hapo katika hii mkakati, kabla hajaja pale. Ni mtu ametoka katika mazingira gani, ni mtu ambaye kwamba ana ujuzi gani, ni mtu anafikiria mambo kinamna gani. Sasa hapo wewe anza naye, anza naye pale pale alipo, polepole uende naye polepole. Na katika hayo, katika misingi pia ni kuwa mwalimu awe na ujanja na uelewa na uhodari wa vitu kama kutiana furaha na kama mchezo na wanafunzi wake wakati anaposomesha. Yani ni jambo ambalo kwamba si kwamba yani akiingia kusomesha anakuwa ni mkali au nini, lakini kuna kucheka, kuzungumza maneno mawili matatu ya dhihaka nini, ili kuwafanya wale wanafunzi wawe karibu zaidi na wafungue akili zao na nyoyo zao, wawe karibu zaidi na mwalimu wao. Sasa wacha akili za wanafunzi zitembee katika misingi yenyewe. Wewe usishughulike sana na mwanafunzi kwa katika kila kitu tu, mwache akili ya mwanafunzi ifanye kazi yake. Sasa wewe kama mwalimu ndiye moyo wa akili ya ule mwanafunzi, maanake wewe ndio sasa mwanafunzi anakuamini wewe, wewe mwenyewe unaonekana ndiye nahodha, ndiye mwendeshaji, ndiye ambaye kwamba unaitegemewa katika kuifikisha na kuitekeleza hili jukumu, kwa sababu mwalimu ndio kila kitu mwisho. Japokuwa katika ufundishaji wa kimkakati mwanafunzi ana ushirikiano mkubwa sana katika uendeshaji wa somo lenyewe na kazi zile ambazo kwamba zinatolewa na mwalimu. Vile vile yani katika misingi ya ufundishaji wa kimkakati ni kupanga vile vikao vinavyopangwa vya kimasomo, kwa sababu masomo kawaida kunakuwa na jadwali, kunakuwa na ratiba, inajulikana ni siku kadhaa, ni siku kadhaa na ni saa kadhaa mpaka kadhaa. Kwa hivyo yale zipangwe kulingana na wanafunzi wenyewe na maudhui yenyewe, yani hizo zipangwe namna hiyo. Kisha na kama tulivyoshiria, kinachohitajika sasa katika somo lenyewe na katika kazi zenyewe na maudhui zitakazokuwa ndizo zenye kuzungumzwa na kujadiliwa katika somo lenyewe, au mwanafunzi kazi atakazokupewa zinahitaji jambo fulani na fulani, kunahitaji kifaa fulani na kifaa fulani. Hayo ni mambo lazima yaandaliwe mapema na yawe yamekisiwa pahali pa kutekelezwa. Usiingie hapo kwa hii maudhui hii tuliyofanya klasi hii haitoshi nini, kwa hivyo wakati utapotea. Na pengine pia zile concentration, mawazo ya wanafunzi waliokuwa sasa wenyewe wako wamejiandaa kiroho na kifikra katika kutekeleza zile zao, sasa zitakuwa sasa zimeanza kusambaratika. Kwa hivyo na katika msingi vile vile, yani katika mambo ya kutilia nguvu iwe katika wakati fulani, yani mwalimu awe ni na ujanja, mwalimu awe ni hodari, mwalimu awe ni mwelewa wa kazi yake, na hiyo bila wasiwasi katika mikakati ya ufundishaji wa kimkakati namna hii, mwalimu anahitaji awe ni mtu well trained, awe amepata mazoezi ya hali ya juu na anafuatilia yanayobadilika katika mikakati hii ya ufundishaji wa kimkakati, ili aweze kila siku kuwa na au kila baada ya muda fulani akiyafuatilia atayapata mapya na ataweza kuleta mapya na mambo ambayo kwamba yenye kuwafidisha zaidi wanafunzi wake katika kila kile anachokifanya.
Kwa hivyo katika misingi ya ufundishaji hii wa kimkakati ni heshima za pande zote, kuheshimiana wanafunzi wao kwa wao, japokuwa wanafunzi ni wanafunzi, na utakuta pengine yani kuna wengine yani pengine kulingana na background zao watokako, yani kuna aina fulani, lakini kwa tabia aina fulani ambayo kwamba pengine haipendezi na inaweza kusababisha kutokuwa na mafungamano si mazuri baina yao, lakini hiyo ni muhimu sana mwalimu awe macho sana katika kurekebisha na katika kuzilekeza, ili kusiwe na kukoseana heshima baina yao na kutozingatiana na kuto panana heshima zile zinazohitajika. Na vile vile katika mikakati hii ya ufundishaji, katika misingi yake ni kuwa na kusikiliza kwa makini kile kinachoulizwa, kile kinachopewa, kile kinachojadiliwa, kile ambacho kwamba chahitaji kufanyika. Hizo ni katika mikakati ya muhimu, yahitaji ifikiriwe, yahitaji ifanyiwe kazi ili mwanafunzi na mwalimu pia. Katika moja ya kazi ni kujaribu kumlekeza mwanafunzi vipi anaweza kuwa ni msikilizi mzuri kinachosomwa au anachoambiwa au anachoulizwa. Hizo zote zahitaji kiasi fulani ya uelewa ambao unaweza kumsaidia huyu mwanafunzi katika kuwa mwanafunzi mwema katika darasa, katika kusikiliza na katika kuchangia na katika kufanya zile kazi ambazo kwamba zahitajika kufanywa. Pia katika misingi ya ufundishaji wa kimkakati ni njia tofauti tofauti za mitihani, maanake za kumpima huyu mwanafunzi kiwango chake, isiwe ni njia moja tu. Kama tulivyogusia mambo ya mitihani, yani ni mambo pengine yana matatizo yake yani, na pengine wanafunzi wengi kusikia kitu tu mtihani wanakuwa na uoga yani fulani, lakini ili uweze maanake kila mwanafunzi ana uwezo wake yani wa kiasi fulani. Kuna ambayo kwamba ni mzito kwa kuandika, kuna ambayo kwamba ni mpesi wa kuzungumza, kuna ambaye kwamba ni mpesi wa kujadili na ana ujishujaa katika kujadili masala ambayo anapewa na mwalimu wake katika mfumo huu wa kimkakati. Lakini sasa hayo tu, na mara nyingi mitihani inapokuja katika nyanja nyingi, yani zinategemea mambo ya kuandika, na si kila mwanafunzi mwingine aweza kuwa yeye ni mzito kuandika, lakini ni hodari katika upande mwingine. Sasa ni muasasa wenyewe ambao kwamba unafuata mambo hayo ya kimkakati katika ufundishaji wake ile, na hayo na bila wasiwasi, yani katika ufundishaji wa kimkakati ndio yanaofanyika. Kuwe na njia tofauti tofauti za takwimu, kwa sababu mwanafunzi usimfanyie takwimu, usimfanyie mitihani ukamkisi uwezo wake kwa kumtumilia mfumo mmoja wa mtihani. Ukimtumilia namna hiyo, vile vile ni wazi kwamba wengine wataumia kwa njia hiyo. Kuna wengine wataumia, kuna wengine watafaidika, kwa sababu kama tulivyoeleza, kuna wengine vipawa vao viko upande huo, ni wapesi wa kuandika, ni wazuri wa kujieleza katika kuandika, ambao kwamba wengine ni kinyume cha hiyo. Sasa ukiwa mtihani utakuwa ni wa mfumo mmoja tu, pia utakuwa unanyima haki za wengine. Wengine watakuwa hapati haki kamili kwa sababu ya mfumo unaotumika katika mtihani. Kwa hivyo muhimu ni kuwe mifumo, kwa sababu mifumo ya mtihani ni nyingi. Katika ile ile mwalimu apewe kazi, mwalimu katika darasa awe na haki ya kisheria ndani ya ile muasasa la kielimu kuwa atakuwa na hisa Ya kuwapa daraja wanafunzi kulingana na zile mikakati yao ya kila siku, kulingana ushirikiano wao katika klasi, kulingana na kazi zao wanazozifanya, kulingana na uchangamfu wao, ili kila mmoja awe atapata haki yake, na kunapotegemewa mfumo mmoja tu wa kimtihani ili kujua uwezo wa wanafunzi. Kwa hivyo wengine watakuwa hawapati haki, bali tunaweza kusema wengine watadhulumika, hawatopata haki zao wanazostahiki. Pia kuwe na badala kuwe na mitihani ya mifumo tofauti tofauti, pia zile source, zile elimu, yani tukisema elimu ni zile nyanjo za elimu, au tuweze kusema zile misingi ya elimu, iwe pia mtu anaweza kuchukua huku na huku, huku na huku, huku na huku. Stop, kwa sababu nchi zinatofautiana, miasasa ya kielimu inatofautiana. Kwa hivyo usitegemee upande mmoja, kwa sababu kila mmoja ana nini, kila mmoja anatekeleza, kila mmoja anafanya, na kila mmoja anafanya kwa bidii ili aweze kufikia malengo bora zaidi na malengo mazuri zaidi katika kuhakikisha uendelezaji bora wa usomeshaji, uendelezaji bora wa maisha ya baadaye, kuyatengeneza zaidi ili kuwe na maendeleo zaidi, kuwe na ufanisi zaidi. Sasa hayo pia yatakikana usijifunge katika hizi sosi za kielimu, hizi nyanja za kielimu hizo, usijifunge kwa upande fulani. Wewe ni mtu watafuta huku na huku, huku na huku, kile ambacho kwamba ni bora zaidi kiwe ndio kitakuwa ndio sosi yako, ndio msingi wako wa kutegemea katika kufundisha na katika kusomesha, kwa sababu lengo ni mwanafunzi afaidike, lengo ni kusaidia jamii, na lengo ni mwanafunzi awe atajengeka kesho, awe atakuwa yeye ni mmoja ushishie skani ya au uongozi ya kuendeleza jamii katika malengo ya bora zaidi ya kuhakikisha ufanisi na maendeleo. Pia katika misingi ya ufundishaji wa kimkakati ni utaratibu na subira, kwa sababu tumezungumza kwamba mwalimu huyu anapambana na wanafunzi ambao kwamba wamekuja kutoka katika nini tofauti tofauti, pengine mazingira tofauti tofauti, malezi tofauti tofauti, mitizamo tofauti tofauti. Sasa ni yeye mwalimu, ni juu yako umwanzie kila mmoja pale ulipompata, ili sasa uanze safari ya kumfikisha pale panapohitajika kufikishwa. Usifanye haraka, lakini ni kazi sasa hiyo yako, na usifanye haraka, kwa sababu ukifanya haraka na ukiwa utagongana na mazingira ya kila mmoja wale, kwa sababu mazingira hayo utayakuta pengine wewe kama dereva, wewe ndio ya kuweza kuyaelekeza mazingira yote hayo yaweke sawa. Lakini sasa wale ambao kwamba wako mbele yako wamekuja hapo kutoka katika mazingira tofauti tofauti, sasa hao ndio kazi yako wewe, wote uwaweke mpaka uwafikishe katika mwelekeo mmoja, katika kuangalia mambo mamoja, japokuwa ikhtilafu hazikosekani na zitabakia siku zote, lakini utakuwa mwalimu amefanya kazi nzuri anapoangalia vitu namna hii kwa upole na kwa kuvumilia, kwa sababu hayo yataka uvumilivu, kwa sababu akili za watu za wanafunzi si sawa sawa, uwezo wao si sawa sawa, na fahamu zao si sawa sawa, na kuelewa kwao kwa mambo si sawa sawa. Kisha baada ya hapo kuna mambo ambayo kwamba yani yanamsaidia huyu mwalimu ili kuweza kufikia ile malengo au pale panapohitajika katika hii ufundishaji wa kimkakati.
Mwalimu ahitaji misingi ambayo kwamba lazima ipatikane katika ile klasi yake. Tumezungumza au tumeyazungumza, klasi lazima iwe ni klasi ya kielimu, klasi ambayo kwamba ina vifaa vya kielimu na vya kufundishia, na vile vile kuna baadhi ya maudhui, baadhi ya subject pia pengine vinahitaji vitu fulani ambavyo kwamba vingine havihitaji. Sasa hiyo ni juu ya mwalimu ikishirikiana pengine na idara ya muasasa ule wa kielimu, pia kwa hii ni katika ufundishaji wa kimkakati, kushirikiana pia na wanafunzi kuhakikisha kwamba kinachohitajika katika klasi kiko, ili kazi wakati usipotee, kwa sababu chochote kila kitakuwa kimekosekana itapotea, madakika fulani yatapotea. Na masomo siku zote ni ratiba ile, ni jedwali, na jedwali ni wakati. Ukienda kitu fulani hakuna, kitu fulani hakuna, na hii inakuwa ni maandalizi ya pre-service. Kabla hujaanza ile kazi yako, ni lazima uwe umeianza. Kabla hujaingia klasini, uwe umehakikisha kinachohitajika ni nini, na sasa uhakikishe kwamba kiko kwa wakati, ili unapoingia kwa kazi yako sasa pale uwe kutakuwa hakuna vipingamizi, hakuna vitu vya kuchelewesha chelewesha au vitu vya kutupia wakati. Kisha la pili ni wakati ule unapotekeleza ile kazi yako in service pale, ile ni pre-service, uhakikishe kila unachohitaji kiko ndani ya pale, ikiwa ni katika ukumbi, ikiwa ni katika, maana kinategemea kile unachokisomesha katika masomo ya kimkakati. Si wakati wote pengine utahitaji klasi, yani pengine utahitaji pahali maeneo makubwa zaidi. Sasa utahitaji holi, utahitaji pengine pahali pakubwa zaidi, au pengine utahitaji kawanda ambapo kwamba si holi wala si ukumbi wala si klasi. Manake masomo namna hiyo ya kimkakati hayana kikwazo sana, ni lazima uwe ndani ya pahali fulani fulani, yaani maudhui yale na malengo yale ambayo kwamba ya kwamba tunaweza kuyafikia kwa njia rahisi, kwa kutumia juhudi ndogo, kutumia wakati mdogo, kutumia gharama ndogo. Hiyo ndio kitu kinahitajika, maadamu kwa njia ndogo ndogo tunaweza, au kwa njia sahali tunaweza kufikia malengo. Hilo ndio jambo la muhimu linalozingatiwa. Sasa baada ya ile pre-service, ma kabla alkhidma, ile kabla hujaingia klasini umehakikisha unachokihitaji kiko. Sasa kisha kuna kile ambayo kwamba wakati unatekeleza kazi yako sasa pale uko kazini, sasa ni kazi yako sasa wewe kuwafikishia wale unaowasomesha katika hii nini za kimkakati kile kinachohitajika kusomeshwa, ambayo kwamba kinakuwa ni huduma na kwa njia fulani na kwa aina fulani ya matangamano baina ya wanafunzi na baina ya mwalimu, ili kuwe na mwingiliano na ushirikiano na kwa kushirikiana na kwa kusaidiana na kwa upendo wa hali ya juu, ili na mawazo yaliyo wazi, ili kuweza kufikia malengo na kufanya linalowezekana, ili zile ratiba zilizowekwa za sawa ziwe za kibinafsi. Maanake kuna kazi ya kibinafsi atapewa mwanafunzi, kisha kuna kazi pengine zitakuwa ni za pamoja, pengine kazi ya pamoja inaweza kupewa sawa ni grupu au magrupu fulani yakagawanywa. Hizo zote ni katika kazi ambazo kwamba zinafanyika katika in service, wakati pale unapotekeleza ile kazi yako. Kisha tunarudia tena baadhi ya kitu, nayo ni mambo ya ile mitihani au kuakisi wale wanafunzi uwezo wa kila mmoja katika kazi anazozifanya.
Katika kazi sawa za kibinafsi ambapo kwamba kila mmoja anapewa. Sasa katika kazi za pamoja kuna kuwa na wengine kujifita katika kazi za kigrupu. Sasa ni juu ya mwalimu ujue, yani katika zile kazi pia za kigrupu zinazotolewa kutupa tupa masuala katika kutaka kuelewa zaidi zile kazi wanazofanya wanafunzi, ili ni nani ambaye kwamba ana mikakati bora zaidi, juhudi zaidi na uelewa zaidi. Maanake kama tumezungumza hapa katika kazi za kipamoja, mara nyingi kuna wengine wanajifita katika kazi katika juhudi za wengine, wao pengine hawafanyi zile kazi zinazohitajika au wana udhaifu, lakini kwa sababu kuna wengine ambao kwamba katika grupu ndio watendaji na ndio wanaoelewa zaidi, wakawa watajifita. Sasa lakini hapo wakati wa kujadili ile kazi ya grupu inayokwenda kwa mwanafunzi, sasa ni juu ya mwalimu kwa ujanja wake na uelewa wake na ufahamu wake wa kazi yake kutupa suala, kuuliza suala hili na hili katika grupu, ili kuweza kujua kazi haswa ni nani ambao kwamba anaelewa zaidi hii kazi na ni nani ambao kwamba anaweza kuwa anajifita katika kazi za wengine. Hii ni kinyume na kazi ya kibinafsi. Kazi ya kibinafsi unapewa wewe mwenyewe. Sasa pia utaulizwa masuala, kwa sababu unaweza kuwa umepewa kazi lakini na wewe ukamtegemea mwingine akaifanya. Lakini juu ya yote hayo, uelewa wa mwalimu huwezi kukimbia wewe. Uelewa wa mwalimu ni mpana na ni mrefu na ni mtu ana uelewa wa hali ya juu, hata kuelewa tu kiwa ile kazi kweli umeifanya wewe inavyohitajika au umepata msaada au umesaidiwa na mtu mwingine au umeitukua kwa mtu mwingine na si kazi yako. Mwalimu atakufahamu tu, huna namna ya kukimbia. Ikiwa kweli ataka kujua atajua. Ikiwa sasa hataki kujua, hayo ni mambo mengine. Na mambo muhimu katika hii ufundishaji wa kimkakati, kitu cha kwanza inategemea mwalimu mwenyewe, na tumemzungumza mwalimu kiasi kikubwa, kwa sababu ufundishaji wa kimkakati ni mwalimu na mwanafunzi kiasi kikubwa, na masomo yote, njia zote, turuku zote, method zote zinazotumika za kielimu bwana, ni watu wawili ndio wenye kazi ambayo kwamba ya muhimu sana, ni mwalimu yule anayefundisha na ni mwanafunzi yule anayefundishwa. Sasa kisha kunajitokeza njia hizi na hizi, hizi na hizi, na kila njia ina namna zake. Lakini sasa kitu cha kwanza katika umuhimu wa katika hii ufundishaji wa kimkakati ni sifa za mwalimu mwenyewe, ni mwalimu mwenyewe. Sasa mwalimu ule wa klasi katika ufundishaji huu wa kimkakati ajielewe, ajiulize kiasi gani ukaribu wake yeye na wanafunzi wake katika klasi, hasa wakati anafanya ile kazi, kiasi gani wale wanafunzi wako karibu naye, kiasi gani wale wanafunzi wanachangamka na yeye katika kazi zile kuzifanya, kiasi gani wanafunzi wanamwamini katika kazi anayoifanya na katika juhudi anayoifanya ili kuwajenga. Sasa mwalimu huyu yani ni muhimu sana ili kuelewa hizi sifa za wanafunzi wake katika klasi yenyewe, kuelewa uwezo wa wanafunzi wenyewe katika uwezo wa kiakili, uwezo wa kuchangamka vile vile. Na kuna wanafunzi yani wenyewe yani sio changamfu sana, na si maana kwamba akili zao ni, lakini hao wote kila mmoja anacheza dori yake katika kufanikisha ile kazi inayofanywa katika klasi. Kwa hivyo uwezo wa kiakili wa wanafunzi, uwezo wa kiuchangamfu wa wanafunzi, sifa za wanafunzi wenyewe za kimwili na kitabia na kifahamu zao na mielekeo yao, na hizo zote zinamkamilisha utu wa mwanafunzi, ule ubinadamu wake, ule utu wake, hizi zote zinachangia katika kumtengeneza ule mwanafunzi leo, kesho, ambapo kwamba ndiye atakuwa mtu mwenye kutegemewa. Kwa hivyo Kitu kama hiki ni muhimu sana. Ni muhimu sana mwalimu atie mazingatio yake katika kujua mafungamano yake yeye na wanafunzi wake na mikakati yake yeye na wanafunzi wake wakati wanapokuwa wakitekeleza kazi zao ndani ya klasi. Kisha hizi sifa za mwalimu si kwamba mwalimu yani yeye siku zote na kwamba yeye kwamba mwalimu anaathirika na mwanafunzi. Mwalimu bali wewe ndio utakaomwathiri yule mwanafunzi. Lakini siku zote yani sifa ya mwalimu yani inakuwa kubwa zaidi kwa kile ambacho kwamba anachokisomesha kwa njia ya kimkakati anapotangamana na wanafunzi wake, anapowajalia wale wanafunzi wawe na athari kubwa, wawe wameathirika na utendakazi wake na kazi yake na yale mambo anayofanyia kwa njia ambayo kwamba ya uwezo wa hali ya juu na ufahamu na uhodari na misimamo na mielekeo ya kama mwalimu. Kisha sasa ni vile mienendo ya mwalimu na mwanafunzi wenyewe ambayo kwamba inaathiri ule mkakati wa siku zote, ambapo kwamba ule mwalimu siku zote karibu kuna wanafunzi wake. Sasa ile mikakati na ile matangamano siku zote ndio inaathiri ile mikakati kisha inayoendelea katika mienendo ya mwanafunzi na mienendo ya mwalimu na katika matokeo ambayo yanafungamana na utu au na ubinadamu wa ule mwalimu mwenyewe anaoelewa, aliyehodari, ambayo anaelewa zaidi zile njia za ufundishaji na strategy zile za ufundishaji ambazo kwamba zikimikakati kwa njia zile ambao au kwa misingi ile ya kimikakati inayohitajika, kama kwamba wao wameamua kutegemea mfumo huu katika kufundisha na kuendeleza skuli yao au muasasa wao wa kielimu. Pia katika mambo muhimu katika mkakati ndio kwamba pengine tutagusia kidogo ni kupanga zile, manake program zile ratiba lazima zipangwe za usomeshaji, na hizi zinakuwa zile katika pre-service ambayo kwamba zinahitajika siku zote. Mwalimu bana, mwalimu ana kazi siku zote, si kazi yake pale anapokuwa darasani, bali akiwa nje ya darasa ana kubwa zaidi, kwa sababu ndio wakati wa kufanya preparation, wakati wa kufanya tahdhiri, wakati wa kuandaa darasa, wakati wa kufikiria, wakati wa kuangalia zile sources za masomo yake atayatoa wapi. Kwa hivyo yote hayo ni lazima yapangiliwe. Kuna mambo kadhaa ya kimsingi ambayo kwamba ni lazima yapatikane wakati wa kutekeleza ile mipangilio ya ufundishaji wa kimkakati, na ile baina ya masomo yenyewe na baina ya mwalimu mwenyewe katika ufundishaji wa kimkakati, ambao kwamba yeye mwalimu ndiyo mwenye jukumu ya kuendesha na kuelekeza katika mshururu gani au katika njia gani unaofaa katika maudhui fulani na somo fulani, ili kuweza kumfikisha mwanafunzi katika malengo ya kielimu ambayo anaisoma. Moja ni zile kuwa na, yani kumjaribu kumtia ghera, kumfanya ule mwanafunzi aelewe, apende yani kule kusoma na kule kushiriki na kule kufanya na kuzungumza na kujadili na kufanya kile anachokisoma, ajaribu kufanya kile anachokisoma ili kukifanyia kazi yani.
Ili kukifanyia kazi wakati ule ule anasoma, kukifanyia kazi kwa njia ndogo ndogo wakati ule anasoma, na huku akifanya namna hiyo ni mawazo yake yanapanuka na elimu yake inapanuka na uwezo wake vile vile unapanuka, na vile vile kusiwe na vitu ambavyo kwamba haviwezekani. Yani kwa maana mwalimu yani na wanafunzi wawe na namna ya kupanua ujuzi wao kwa hali ya juu sana, lakini kwa njia ambayo kwamba ya usahali, sio ujikalifishe kitu ambacho kwamba usichokiweza. Sasa ni kuangalia namna at least pale katika muasasa ule, katika madrasa ile, kuwe na library, kuwe na internet, kuwe na ili kuweza kujenga uwezo wa ule mwanafunzi na mwalimu, na kuweza kufanya mambo ambayo kwamba yaweza kumsaidia katika kukuza na kuendeleza zile mipangilio yake na ratiba ambazo kwamba zinazohitajika kupangwa na mipango ambayo kwamba yahitaji kutekelezwa ndani ya klasi pamoja na wanafunzi. Na nafikiri hapa wakati umekwisha, na taraji mengi tumeyazungumza na mengine ambayo kwamba hatukuyazungumza, lakini mwanafunzi mwenyewe akiyatafuta tafuta, na pengine hapa kuna karatasi hizi zaweza kumsaidia katika kukamilisha kile ambacho kwamba hatujapata wakati wa kukieleza. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.